Hapa ni nje ya uwanja wa New Amaan Complex, unaweza kuita New Amaan Complex Zanzibar. Hii leo kuna mchezo mkubwa wa Mzizima Dabi, Azam Football Club dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi kutokea Kariakoo, Tawa Msimbazi, Dar es Salaam. Mechi kutoka Tanzania bara mpaka Tanzania visiwani, kwa maana ya Unguja Zanzibari. Hii leo ligi kuu ya NBC imehamia huku Zanzibari. Azam Football Club wenyeji wa mchezo huu wameamua mechi ichezwe hapa katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadi Aziza Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Sisi lengo letu ni kukuonyesha kila ambacho kinaendelea nje ya uwanja huu wa New Amaan Complex mapema kabla ya kwenda kushuhudia dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam Football Club dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi, watoto wa Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Hapa kipute kitapigwa majira ya usiku saa 2. Ni jambo la kusubiri na kuona ndani ya dakika 90. Je, ni Simba ama ni Azam Football Club ama wote wanagawana alama, kwa sababu hii ni ligi kuu ya NBC na wala sio tournament yoyote ambayo mshindi anaondoka na kikombe ama knockout stage. Nikukumbushe, kabla hao majanti wawili kukutana hapa, kila mmoja kwenye ligi amecheza michezo kadhaa. Azam Football Club mpaka sasa amecheza jumla michezo minne na katika michezo minne amepata mabao matano pekee. Michezo miwili ya awali hakupata bao lolote wala hakuruhusu, na hata katika michezo yote minne hajaruhusu bao mpaka sasa. Lakini michezo miwili ya kwanza ama ya awali dhidi ya JKT Tanzania pale Meja Jenerali Isamuhyo na dhidi ya Pamba Jiji pale Azam Complex Chamazi, walimaliza mechi hizo ya suluhu ya bila kufungana goli lolote, 0-0. Mara baada ya michezo hiyo miwili kutoanza vizuri, michezo miwili iliyofuata gari ikawaka. Wakampata Coastal Union wana Mangush pale katika dimba la KMC Complex, wakamchabanga mabao 4-0. KMC akauonja utamu wa joto la Azam Football Club. Coastal Union akauonja utamu wa joto la jiwe kutoka kwa Azam Football Club kabla ya mchezo wa mwisho kupata bao 1-0. Kwa hivyo katika michezo minne Azam Football Club amepata jumla mabao matano pekee. Simba Sports Club mpaka hivi sasa amecheza michezo miwili tu katika ligi kuu ya NBC. Mchezo wa awali dhidi ya Tabora United, Nyuki au kutokea kule Tabora, chini ya msemaji wao Christina Mwagala, wakapokea kichapo cha mabao 3-0. Mechi iliyofuata watoto wa Babati Fountain Gate Football Club chini ya msemaji wao Isambuzi wakala kichapo cha mabao 4-0. 4 jumlisha 3 anapata 7. Simba katika michezo miwili pekee amepata mabao 7. Azam Football Club katika michezo mitano, michezo minne amepata mabao 5. Wewe mwenyewe utachanganya akili nani ana idadi nzuri ya mabao kuelekea mchezo huu wa leo. Lakini haya yote hayafanyi kazi hadi pale dakika 90 zitakapomalizika hapa. Hii leo rekodi ni ya utofauti. Nikukumbushe, katika ligi kuu ya NBC mchezo wa awali mzunguko wa kwanza katika msimu uliotamatika, mchezo uliisha kwa kutoshana nguvu bao 1-1. Kama ile mchezo wa awali ama mchezo unaochezwa hapo ulivyokuwa mchezo wa mzunguko wa kwanza. Msimu uliopita iliisha 1-1. Kabla ya mzunguko wa pili Simba kutakata mabao 3-0 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Nikikumbuka vizuri, Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene alikuwa yu bench, lakini mabao yale hayakufungwa na mshambuliaji yoyote. Mabao yalifungwa na viungo pamoja na safu ya ulinzi. Nakumbuka Sadio Kanute, Putin, Fabrice Ngoma na David Kameta Duchu waliipa Simba ushindi mabao 3-0 mbele ya Azam Football Club. Hii leo Azam Football Club anakuja hapa akiamini ya kwamba ama akijua kwamba msimu uliopita hakupata ushindi wowote mbele ya mnyama. Na mara ya mwisho dabi hii kupigwa hapa katika dimba la New Amaan Complex, Simba alichukua ubingwa wa Muungano. Na hapa Azam Football Club alinyosha mikono mara baada ya Simba kuchukua ubingwa wa kombe la Muungano. Nakumbuka vizuri Babu Zaka aliitwa na Ahmed Ally akaambiwa njoo upige busu kombe hili ili ujue kama ubingwa ni mtamu. Hivyo Azam anaingia akijua kwamba mchezo wa mwisho hapa walipoteza dhidi ya Lunyasi Simba Sports Club. Hii leo nani ataibuka nani na nani hatakuwa nani? Unajua nani ni nini? Nani ni ule mbabe. Kwa hivyo nani atakuwa mbabe, nani hatakuwa mbabe, ni jambo la kusubiri na kuona. Shuhudia mapema hali ilivyo nje ya dimba hili la New Amaan Complex. Pilika pilika zimekwisha anza taratibu, mambo yamekwisha anza kuchangamka. Ikumbuke mechi ni saa 2 usiku na ndio maana pilika pilika si nyingi kama vile ambavyo tunashuhudia mechi za mapema kweli kweli. Nakumbushe tena, langu jina naitwa Jadu, waweza niita mtaalamu Aljadi Aziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Salia nasi kwa mfululizo wa matukio yote ambayo unapaswa kuyafahamu katika mechi hii ya leo kuanzia hivi sasa, wakati na hata baada ya mechi hiyo ya Mzizima Dabi ambayo imehamia huku Tanzania visiwani. Endelea kusalia nasi.